Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Leo tumeamka salama na tunamshukuru Mungu pia kwa upendo wake na neema ambayo ameendelea kuachilia kwenye maisha yetu. Tunapoiona siku hii, wengi unawezekana ukawa umeamka, kuna hali fulani unapitia, changamoto za maisha. Tunashindwa kumshukuru Mungu, tunashindwa kumtukuza Mungu kwamba Mungu umeniamsha salama bila kujali pengine nimeamka nikiwa dhaifu, nimeamka nikiwa na madeni, ofisini kunasumbua, familia inasumbua, watoto wanasumbua. Wengi huwa tunaishi maisha hayo, maisha ya mahangaiko, maisha ya kutafuta kwamba uwe na kitu fulani ambacho kinakupa furaha ndipo umwambie Bwana asante. Lakini pia wako watu ambao hata kama Mungu atakuwa amemfanikisha, wao hawana ile kauli ya kushukuru. Hebu mshukuru Mungu kila asubuhi. Kila unapoamka asubuhi, muujiza wako wa kwanza uwe ni wa kumshukuru Mungu. Leo tunamshukuru Mungu kwamba ni siku nyingine Bwana ameifanya na tunaelekea mwisho wa mwezi, na leo tutakapoenda kutafakari ujumbe huu pia tutaenda kuomba maombi ya kwenda kumaliza mwezi huu salama. Mwezi huu wa Julai tutaenda kuomba kuombea umalizike salama. Na katika mwendelezo wa mafundisho yetu, kipindi hiki ni kipindi cha Pentekoste. Na wiki hii yote tutatafakari ujumbe unaohusu tumaini letu kwa Mungu, tumaini letu kwa Mungu. Na tutaongozwa na mistari mbalimbali katika Biblia, lakini tunatafakari katika eneo letu la matumaini au tumaini. Na nitakwenda kusoma ile kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi Yusufu akaletwa na mpaka Misri na Potifa akida wa Farao na mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa wa nyumba na bwana wake yule Misri. Bwana akaona ya kwamba akistawi, naye alikuwa katika nyumba ya yule Misri. Bwana akaona ya kwamba anaona neema machoni pake, na akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi wa nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mikononi mwake. Ikawa toka wakati ule alipowekwa awe msimamizi wa nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya yote aliyokuwa nayo katika nyumba na katika shamba. Akaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakuna habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Na Yusufu alikuwa mtu mzima na mwenye uso mzuri. Tuombe. Mungu, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa kuwa umeendelea kutuwazia mema na umeendelea kutupigania pale ambapo sisi wenyewe tumechoka, tumefika njiani, tumekata tamaa, hatuwezi kuona mbele, lakini mkono wako ulio hodari umeendelea kututetea. Mungu, tunapoenda kutafakari ujumbe huu kuhusu tumaini letu kwako, Roho Mtakatifu akatuongoze ili tukanene kwa kichwa cha jina lako takatifu, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tunaangalia tumaini letu kwa Mungu. Tunapomtumaini Mungu, kwa lugha nyingine tunamtegemea, kwa lugha nyingine tunamsubiri, kwa lugha nyingine tunamtafakari, kwa lugha nyingine tumaini kwa Mungu ni kwamba tunaongeza nguvu na imani yetu kwa Mungu. Tukimtazama Yusufu mwana wa Yakobo, Yakobo yeye alizaliwa na Esau, watoto wawili hawa wa Isaka, lakini Isaka alizaliwa na Ibrahim. Tunapoangalia kule ambako alitoka, Mwanzo ile sura ya 28, 27, unaweza ukaona Yakobo maisha waliokuwa wanaishi na baba yao na mama yao Rebeka, unaweza ukaona jinsi walivyokuwa wanaishi. Mungu alikuwa amembariki Ibrahim, alafu baraka zile zikatembea na Isaka. Wakati Isaka anakaribia kufa, akamwambia mtoto wake Esau, niletee chakula kitamu ili nipate kula, alafu nikubariki. Tunajifunza jambo hapo kwamba hakuna baraka ambayo inatolewa bure. Baraka kawaida lazima uichuchumalie, lazima uihangaikie, lazima uililie, lazima uifanyie maombi baraka. Na Yakobo anaenda badala ya kaka yake Esau kupitia hila za mama yake, na hakika Yakobo anafanikiwa, lakini pakatokea ugomvi kati ya Esau na Yakobo. Na ukumbuka Esau na Yakobo walikuwa wakiishi kama kaka na mdogo.
Lakini kwa hila. Yakobo alikuwa mara nyingi anatumia hila, maneno ambayo Esau hawezi kuyafanya, Yakobo alikuwa anakwenda alafu anamwekea kikwazo fulani. Alitumia hila kwa ajili ya kupata uzaliwa wa kwanza kupitia chakula. Kaja kwenye hii ya pili ambayo mama yake alikuwa amefanya kwa ajili ya chakula cha baba yake. Hivyo Isaka akambariki Yakobo. Esau anaporudi kutoka machungoni anauliza imekuwaje? Babake anasema nimeshautoa mbaraka, sitatoa mwingine. Basi maandiko yanasema baada ya hatua ile Yakobo akaingia kwenye mgogoro na Esau. Ule mgogoro ukapelekea mahusiano yao kuwa mabaya sana. Mwanzo ile sura ya 28 mama yake akaumia, 27 kule mwishoni akaumia, akasema bwana Yakobo mkimbie tu ndugu yako Esau amepanga mabaya. Sura ya 28 baadaye mama yake anasema anaumia kwa sababu Esau ameoa watoto katika jamii ya Wahethi. Kwa hiyo mama yake anasema hapana, wewe nenda kawe kwa Wakanani. Na baba yake anamwambia Yakobo nenda. Yakobo anaondoka, anakwenda kwa Labani, anakaa kule, anafanya kazi miaka 6 ya kwanza anampata Raheli, ya pili anampata Lea, ya kwanza anapata Raheli, ya pili anampata Lea, alafu anapata watoto. Yakobo anapoondoka akiwa na ng'ombe, akiwa na kondoo, akiwa na mifugo ya kutosha na mali nyingine, anapata kizuizi au changamoto kutoka kwa Labani. Labani anamzuia. Lakini Biblia inasema Mungu akamtokea Labani usiku akamkemea. Ninajaribu kusema na wewe kwamba kuna wakati unamtumikia Mungu kwa uaminifu, unamwamini Mungu kwa uaminifu. Oh, nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, kwa kadri unavyomwamini Mungu, kwa kadri ambavyo unamtumikia, unajua kuna mahali watu wanataka kukuzuia, wanataka kuzuia neema yako, wanataka kuzuia baraka zako. Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, Mungu atafungua milango ya utetezi. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 31, kuna mahali Mungu anatoka kumkemea Labani kwa ajili ya Yakobo. Halafu Labani anapoongeza mwendo anakutana na Yakobo. Yakobo baadaye anaanza kumwambia Labani, mimi nimekutumikia miaka 20, kila kilicholiwa na dubu nilikuletea sehemu, hakuna hata kimoja nilichowahi kukudhulumu. Mifugo yako yote ilipozaa nilikuletea watoto. Sasa mimi shida yangu ni nini? Kile tulichokubaliana mimi ndio nilichochukua. Mungu aliweka agano kati ya yeye na Yakobo, afu Yakobo akaweka kati ya yeye na Labani. Sasa ambia shida yako wewe ni nini Labani? Unajua huko mahali kuna kazi unafanya, lakini wewe ni binti, uko kwenye kazi za ndani unafanya. Kuna familia inasema inakuwekea mshahara wako. Lakini nataka nikwambie katika jina la Yesu, unapomtumaini Mungu, unapomwamini Mungu, Mungu atamkemea huyo mwajiri anayekuwekea mshahara, akulipe mshahara ili apate kukudhulumu. Maandiko yanasema Labani Mungu alimkemea usiku. Labani wanapopatana na Yakobo, anampa Yakobo ruksa, na Yakobo anaondoka. Unajua Yakobo anayakumbuka maneno ya Mungu ambayo alisema na Yakobo ile Mwanzo sura ya 28 ukianzia mstari wa 10 mpaka 16. Mungu alionana na Yakobo mahali panaitwa Luzu Betheli, alafu akamfunulia mambo mengi ambayo Mungu alisema ataenda kufanya. Akamwambia utabarikiwa kwa sababu nilimwamini, nilimtumaini, nani Ibrahim alinitumaini nikambariki na uzao ukaendelea kwa Isaka, nawe nitakubariki. Yakobo akiwa kwa Labani anaondoka, alimwambia Labani kwamba Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, na hofu yao isingelikuwa pamoja nami, wewe ungelifukuza mikono mitupu, lakini mimi kilio changu, mimi mateso yangu, mimi huzuni yangu, Mungu ameiona na amekukemea. Mungu anaona kazi unayoifanya mahali. Mungu anaona wewe ni mama pale nyumbani, umejitolea, umeunganisha juhudi na mume wako, lakini nafika mahali kuna wanaume wanadhulumu wake zao mali. Kuna watu wanaficha mali, yani anaficha, anawaambia ndugu zake, lakini mke wake amwambia anafanya nini. Lakini wako akina mama wanaficha vitu. Wako akina mama wanacheza huko michezo, wanaficha. Lakini nataka nikwambie, fedha, dhahabu na kila chochote ni mali ya Bwana. Vitu vyote vyatoka kwake na kwake tunamrejeshea. Utaficha leo, lakini utakufa, utaviacha. Ulizaliwa huna kitu na utaondoka bila kitu. Vile ambavyo unavificha, angalia ni nani atakaye kuja kukaa kwenye zile mali zako. Na bahati nzuri siku hizi maisha yamekuwa kidogo na changamoto zake, lakini tunaona kama ni mepesi. Leo kuna watu uliosoma nao darasa la kwanza mpaka la saba. Siku ukifa watafungua grupu la WhatsApp kwa ajili ya kuchangia jeneza lako. Kuna watu ulitoka nao darasa la ile darasa form 1 mpaka form 4.
nao watafungua grupu jingine. Wale ambao kama Mungu alikubahatisha ukaenda form 6, nao watafungua grupu jingine. Form 4, form 6 ukaenda chuo kikuu mpaka ukamaliza labda miaka 5 4, watafungua. Bado watu wa ofisini kwako, bado watu wafanya biashara wenzio, bado watu ambao unasali nao watafungua tu, watakusaidia kupitia shughuli zile za msiba wakati wewe haupo, umekufa. Alafu nini ambacho kitatokea? Ile mali uliyoiweka mahali, unajua nani watakuja? Wale ambao pengine ulikuwa huwapendi ndio watakuja kukalia mali yako. Mungu akikubariki ni kwa ajili ya watu wengine, lakini tumia kile ambacho Mungu amekuwezesha sasa. Kama kuwasaidia watoto, wasaidie. Hifadhi kitu kidogo, siweke vitu vingi sana kwenye maisha, vitakusumbua huko mbele, vitaleta magomvi, vitaleta uhasama, vitaleta vita kwenye maisha yako. Wengi waliofanikiwa walikufa na vitu vyao vyote, na wengine mafanikio yaliwatoa kwa Mungu kabisa. Kuna mtu leo aje kanisani sababu Mungu kampa mali mahali, Mungu kampa biashara mahali. Siku ile ambayo anapaswa awe kanisani, siku ambayo anapaswa kuja kwenye maombi, siku anapaswa kuja kwenye fellowship, yeye utasikia niko kwenye biashara, niko nimeenda shambani, angalia huko mifugo yangu, naangalia mbuzi. Hivi Mungu asingekubariki ungeenda huko kuangalia mbuzi? Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie. Kwa unapomtumaini Mungu, tunaona maisha ya Yakobo, alafu tunakuja kuona sasa mtoto wake Yusufu. Mwanzo sura ya 37, anapozaliwa Yusufu, Yakobo anampenda sana Yusufu kuliko watoto wake wengine wote, anamshonea na kanzu. Lakini Biblia inasema Yusufu alipopendwa sana na baba yake, ndugu zake wakamchukia, wakamchukia sana. Yusufu akaota ndoto, Biblia inasema wakazidi kumchukia. Akaota ya pili, alipowaeleza ndugu zake, ya kwanza aliwaeleza mimi natoka, nitakuwa kama mganda, nitakuwa juu yenu, kwa tafsiri yake. Wale wakakasirika. Lakini Yusufu akalitunza lile neno, baba yake akalitunza lile neno. Kile ambacho alikiona yeye aliendelea kukiangalia kule kinakokwenda. Unajua kwenye maisha kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu mwingine akiingiwa na jambo fulani ndani yake kama ndoto, maono, si mafunuo, akikutana na mtu akamweleza, halafu yule mtu akamkatisha tamaa, yanakufa hapo hapo. Lakini Yusufu hakufa, yaani ile ndoto yake haikufa, alirudia tena, aliwaambia ndugu zake. Halafu ndugu zake waliposikia, maandiko yanasema wakamhusudu sana Yusufu. Lakini baba yake akalihifadhi lile neno. Sema hivi, mimi na mama yako tutakuja mahali tutakusujudia wewe Yusufu. Haya, nenda kaangalie Mwanzo ile sura ya 45. Kaangalie Mwanzo sura ya 46. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Bwana ulipofika, Yusufu alipokuwa ameinuliwa kule Misri akiwa liwali katika ufalme wa Farao, baba yake akaenda, ndugu zake wakaenda, na kile alichokuwa nakiona Yakobo kilitimia katika jina la Mungu Baba. Unajua kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu leo tunaona ni vya kawaida sana. Hebu mwangalie mtoto wako pale nyumbani, au mwangalie tu mdogo wako, mwangalie mtu yeyote ambaye alipoanzia, wakati mwingine tulimweka kwenye mikono, wakati mwingine tunamwamsha, tunaenda kumlaza, tunamnywesha uji, tunafanya nini, tunatamani akue akue akue. Lakini imefika mahali leo ndio anatulisha, leo ndio bosi mahali, familia inamtegemea. Kale kajamaa kalikuwa kadogo dogo pale nyumbani. Kuna wakati tulikuwa tunahangaika, tunakavusha na barabara, tunakanywesha na dawa, lakini leo ndio pengine kana kunywesha dawa wewe. Leo ndio kana kuhimiza kula baba kula. Leo hii kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka. Haijalishi vile ulivyo leo, haijalishi mangapi unapitia, haijalishi wanakudharau kiasi gani, lakini Bwana atakuinua tena kwa heshima kubwa sana unapomtumaini Mungu na kumtegemea. Yusufu alipokuja nyumbani kwa Potifa, unajua nini kinatokea? Neema ya Bwana ikiwa na wewe unayemtumaini Mungu, hata wale wanaokuzunguka wataiona neema. Iwe kazini kwako wataona neema, pale nyumbani wataona neema, pale ofisini wataona neema, kwenye familia wataona neema. Neema ya Bwana. Daudi anasema kwenye ile Zaburi ya 23 kwamba Bwana amenitia mafuta na kikombe changu kikafurika. Neema ya Bwana lazima itaonekana kwa watu wengine. Lazima yaani nguvu kubwa ya Mungu itaonekana. Bwana atathibitisha neno lake. Nami natamani Mungu akafanye kwako na kuzidi katika jina la Yesu. Yusufu, maandiko anasema alipofika kwa Potifa, Potifa akaona Yusufu amefanikiwa. Hebu angalia, Potifa hakuwa mtu wa kiroho, lakini alipomtazama tu akasema, hapa kuna kitu. Unajua kuna mahali upo, uko ofisini, uko pale kwenye familia, uko wapi, unafanya biashara, watu wakiangalia tu wanasema huyu kama aende kwa mganga wa kienyeji basi anamtumikia Mungu. Mungu akitaka kufanikisha udhihirisho lazima utokee kwa watu wengine. Lazima watu wajue kwamba huyu mtu ana neema, huyu mtu mafuta, huyu mtu anaweza, huyu mtu ana nguvu, huyu mtu yuko vizuri, ana kalama zote za Mungu. Ndivyo Mungu anavyofanya kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Potifa anaona Yusufu amefanikiwa.
Alafu sio hilo sasa. Potifa anaona kwamba kila anachoshika Yusufu, yani kama kondoo walikuwa wanafanikiwa, kama nguruwe sio walikuwa na nani kitimoto wanafanikiwa, sio kokote anakotuma mashambani wanaiona neema, anapokaa pale nyumbani wanaona neema. Potifa akasema sasa nifanye nini? Ngoja niache yote mikononi mwa Yusufu. Biblia hapa anasema Potifa akaacha mambo yake yote mikononi mwa Yusufu. Unajua, tunapomtumaini Mungu, tunapokuwa wachaji wa Mungu mahali popote, iwe ni ofisini, iwe ni wapi, unajua watu inafika wakati wanatuamini sana. Wanaweza kukupa na kazi nyingine zilizopitiliza ili ufanye. Kwa nini? Wanajua mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Roho wa Bwana yuko pamoja na wewe. Na Roho wa Bwana anapokuwa pamoja na wewe, unajua nini kinatokea? Neema ile inafurika. Daudi anasema kikombe changu kikafurika. Linafurika kwa watu wengine. Yusufu anawekwa nyumbani kwa Potifa. Biblia hapa tumesoma inasema ikawa mambo yote ya Potifa alipowekwa mikononi mwa Yusufu, Biblia inasema Bwana akaona yote kuwa ni vema, akayafanikisha. Na Yusufu akaiona neema na Potifa akaiona neema. Na tokea wakati huo Biblia inasema Yusufu alipowekwa kuwa msimamizi wa nyumba ile ya Potifa na yote yaliyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kupitia Yusufu. Jifunze neno hili, jifunze neno hili. Wako wafanyakazi wako chini yako, unawadharau, unamuita house girl, unamuita house boy, lakini toka amefika kwenye nyumba yako, anakaa na watoto wako. Hebu angalia, je, watoto wako hawaioni neema? Kuna mabinti mwingine akiondoka tu pale, unakuta hata watoto wanaanza kuumwaumwa, watoto wanalialia, lakini akiwepo tu kuna neema kubwa inaenda kutokea katika jina la Yesu. Pale ofisini. Unajua kuna ofisi nyingine watu wamewafukuza watu wenye neema, watu wenye kibali, watu wenye mafuta, watu wenye nguvu, watu ambao Mungu amewathibitisha. Yaani amefika mtu mmemchukia, ameondoka. Toka alipoondoka, hebu angalia maisha yenu pale ofisini. Angalia kwenye familia. Angalia unavyowatenda wale ambao wako kama mbegu kwenye familia. Unajua kuna watu kama mbegu, kwamba yeye akiingia pale kuna watu watanawiri, kuna watu watafurahi, kuna watu wataona neema, wataona baraka. Hata moyo wake yeye ni moyo wa kutoa, a gifted heart, anatoa tu. Haya, hao watu wamepigwa vita, hao watu wamefanywa mabaya. Siku alipoacha kufanya lile jambo, wengi mmeanza kudidimia, wengi mmeanza kukata tamaa, wengi mmeanza kurudi nyuma. Sasa Yusufu anapoanza kufanya mambo ya Potifa, Biblia inasema nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Yusufu anapeleka neema kwa Potifa, akaweka Potifa mambo yote. Maandiko yanasema mbaraka ule wa Bwana ulipokuwa juu ya Yusufu, basi Yusufu akakabidhiwa mashamba na Potifa akaacha mambo yote mikononi mwake. Sio mifugo, sio mashamba, sio biashara, sio watumishi wengine watumwa, yote akaacha mikononi mwa Yusufu. Kwa nini? Potifa aliona neema. Mungu anafululiza baraka zake nje ya watu. Potifa anapoiona neema kupitia Yusufu, angalia kwa upande mwingine, mke wa Potifa anamuona Yusufu ni mzuri, halafu anamfitini Yusufu. Unajua kuna mtu ambaye angeweza kukusaidia, lakini umemfitini. Mke wa Potifa akamfitini Yusufu, Yusufu baadaye akafungwa gerezani. Halafu Yusufu kwa sababu alikuwa anamcha Mungu, hakusikitika, hakujisikia vibaya, akaenda akakaa gerezani. Soma maandiko yako kwenye ile sura ya 39 ule mstari wa 21 mpaka 23 kitabu cha Mwanzo. Maandiko yanasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na wote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lolote mkononi mwake, mkono mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, na Bwana akamfanikisha yote aliyoyafanya. Hebu angalia neno hili. Wakati Yusufu anajiona yeye ni mtumwa, yeye anajiona kwamba yuko ugenini, anajiona kwamba hafai, anajiona kwamba yeye ametenda mabaya, lakini Mungu anamfanikisha katika jina la Yesu. Na ninatamani Mungu akafanya hivyo kwako na kuzidi katika jina la Yesu. Pale ofisini kwako Bwana akakufanikishe, kwenye biashara akakufanikishe, ukaione neema na wale wanaokuzunguka wakaione neema, wakaone neema pale kwenye familia, wakaone neema pale ambapo upo unafanya huduma katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana, kibali cha Bwana, baraka za Bwana. Tazama Yusufu yuko gerezani, ingawa mwenyewe anawezekana alikuwa anaumia, lakini watu wengine walikuwa wanaiona neema. Na utaona pale gerezani wanaingia wafungwa wawili, mmoja mnyoshaji, mmoja alikuwa mnyoshaji, mmoja mwokaji wa mfalme. Alafu anapotoka yule mnyoshaji akiwa amekaa nje kwa muda, Yusufu yuko ndani. Yule mtu alimwambia Yusufu kwamba Yusufu alimwambia uende unikumbuke, na ikapita miaka ya kutosha. Lakini nini kilitokea? Wakati wa Mungu ukafika. Potifa na Yusufu akiwa gerezani, Farao akaota ndoto. Alafu sasa haikuwa tena mtu wa kawaida kwenda kumtoa Yusufu. Mtu kutoka kwenye nyumba ya mfalme ilibidi aende akamtoa Yusufu. Alafu sasa aletwi mahali ambako kwa mtu wa ovyo ovyo, mtu wa wasiwasi, analetwa kwa mfalme mwenyewe. Unajua Mungu akitaka kukuinua anatengeneza connection, anatengeneza network, anatengeneza watu wa kukusaidia, anatengeneza watu wanaokuhitaji. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Yusufu anakutana na Farao. Anapokaa kwa Farao, anamtafsiria ndoto yake. Farao anaona hakika ndani ya Yusufu kuna kitu, ndani ya Yusufu kuna maana, kila anachokisema kinaenda kutokea. Na Potifa anapomuuliza Yusufu mambo mengi, Yusufu anasema itakuja wakati wa miaka 7 ya njaa, miaka mingine ya neema sasa, lakini jiandae, tafuta chakula, tunza, tafute mtu mwenye akili afanye. Alafu na Potifa anasema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama Yusufu? Maana Potifa aliokoka kwa sababu ya Yusufu. Alafu anamtumia Yusufu tena, anamwambia bwana, wao wanasema watu waje ni nani? Sasa wewe ndio uko hapa. Kwa hiyo Yusufu hakuwa na CV yoyote, hakuwa na wasifu yoyote, hakwenda shule yoyote ya usimamizi wala ya uchumi, lakini alipewa kazi ambayo inahitaji msomi. Hapakuwa na kipingamizi kingine tena. Hapakuwa tena na mtu mwingine aliyekuwa anashindana naye. Unajua wakati wa Mungu ukifika, Mungu anakuinua kwa vipawa vikubwa, Mungu anakuinua kwa neema kubwa, Mungu anakuinua kwa utukufu mkubwa, na watu watashangaa. Kwa nini? Umemtumaini Mungu, umemwamini Mungu, unamuishi Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Tunaona mafanikio yake. Hebu fikiria wapi alikuwa mke yule wa Potifa aliyemtenda mabaya Yusufu. Yusufu anainuka. Wapi alikuwa Potifa wakati Yusufu anainuka kuwa liwali pale wa Misri? Na Mungu anamfanikisha Yusufu, anakaa pale Misri. Farao anamuozesha mke hapa na anawapata watoto kina Manase na Efraimu. Yusufu anakuwa, na Mungu alivyokuwa mwema, Yakobo anaenda kuwabariki watoto wa Yusufu. Yusufu anabarikiwa. Yakobo alimbariki Yusufu ile Mwanzo sura 49, akaenda kumbariki, akawabariki na watoto wake. Mungu akubariki na wewe katika jina la Yesu. Endelea kumtumaini, endelea kumtegemea, endelea kumfanya Bwana kuwa ngao yako na kigao chako, na Mungu atayatimiza yote kwa haraka. Siku ya leo ni siku ya karibia na kumaliza mwezi, lakini mambo mengi yamepita kwenye mwezi uliopita. Inawezekana ulipita kwenye magumu, ziko changamoto mbalimbali ambazo umepitia. Tunatamani tuende kuomba pamoja na Mungu akafanya jambo jipya. Mwezi huu umalize salama, lakini ule mwezi unapoanza mwingine, mwezi wa Agasti, Mungu akuingize ukiwa salama, wewe na watoto wako, wewe na mume wako, wewe na familia yako, kazini kwako pakanawiri, ukaone amani, ukaone upendo ukistawi, na lolote unaolitia mkono kufanya, Mungu akalibariki katika jina la Yesu. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu wewe ni mwema, tunakutukuza na kukuinua daima kwa ajili ya maisha yetu. Wewe ndio uliyefanya tuwepo hapa duniani na una kusudi na kila mmoja Bwana, kama ulivyosema katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, unatuwazia mema na mawazo ni mazuri ya kutupa sisi hatima njema siku zetu za mwisho. Mungu, ninakuinua kwa ajili ya baba huyu, ninakuinua kwa ajili ya mama huyu siku ya leo asubuhi hii. Anapita kwenye changamoto mbalimbali, anapita kwenye huzuni, anapita kwenye tabu, anapita kwenye shida. E Baba mtakatifu, Mungu mkumbuke katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ambaye ulikuwa na Yusufu akiwa nyumbani kwa Potifa, ukamfanikisha katika mambo yote, na Potifa akaiona neema. Fanya kwa ajili ya kijana huyu, fanya kwa ajili ya mama huyu, fanya kwa ajili ya baba huyu. Uweza wako ukawe ni mkuu sana, neema yako ikawe ni kuu sana pale ofisini kwake. E Bwana Mungu wa mbinguni, ukamuinue kwa vipawa, ukamuinue kwa neema, ukamuinue kwa nguvu na maarifa, ili aweze kuwatumikia watu wengine, akawasaidia watu wengine, wakaone neema kupitia yeye. Ingawa wakati mwingine yeye mwenyewe anaona anapita kwenye mapito, lakini Mungu wewe una kusudi kwenye maisha yake. Mkumbushe, mkumbushe kwamba hayo yote unayoyafanya liko kusudi nyuma ya hayo. Maumivu yake, mateso yake, Mungu akaone kabisa kwamba yana faida. Kwa nini? Kwa sababu Bwana unatembea pamoja na yeye, wewe unampigania. Wewe ndio uliyesema katika ile Isaya sura ya 43 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, tujapopita kwenye maji mengi hatutagharikika, kwenye moto hatutateketea. Lakini katika Zaburi ya 23 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6, kuna maneno mazuri Mungu umesema, unatutegemeza wakati ambao pengine tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mungu umesema hatutaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu unakwenda pamoja na sisi. Tembea Mungu pamoja na mtumishi wako anayetufuatilia sasa hivi. Gusa maisha yake, msaidie. Amekata tamaa, anapitia magumu. Mungu mwinue tena, mwinue tena pale alipo, kwenye familia yake, kazini kwake, pale kwenye biashara, pale kwenye huduma, akaione neema katika jina la Yesu Kristo, akaone nguvu yako ikimpigania katika jina la Yesu Kristo. Mtenge na mabaya, watu waliojikusanya, wale wanaofanya vita, wale ambao wanatengeneza fitina kwa ajili ya kumrudisha nyuma katika imani, wale ambao hawataki kumuona kwa namna yoyote ile. Bwana, ile Zaburi ya 91, wewe umesema kwamba utatufunika katika mbawa za malaika zako. Watatuma mishale, watatuma makombola, watatuma fitina na chuki, lakini Mungu utaendelea kumtegemeza mtumishi wako. Ndio uliyesema kwenye ile Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 19, watashindana nasi lakini hawatatushinda. Mungu, tusiogope kushindana, lakini tuamini kwamba Mungu hawatatushinda katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako Mungu ukawe ni mkuu sana. Tunakushukuru hata kwa ajili ya huu mwezi ambao tunamaliza salama. Mungu ukatufanikishe. Tunashukuru kwa yale uliotufanikisha tangu mwezi huu ulipoanza na hata sasa. Bwana, wewe Yehova unasimama. Tunaomba kwamba mwezi huu utakapokwisha na kuanza mwezi mwingine, neema yako isipungue, neema yako itubariki na kutuongoza. Tusikate tamaa, tusiishie njiani. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tusaidie Bwana. Tunaomba Bwana, tunaomba nguvu yako, tunaomba neema yako. Mfalme tumishi wako Daudi alisema Bwana yeye anakutumaini, na akasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele daima. Ndivyo tufanye sisi watumishi wako, tuendelee kukutumaini. Leo umesema kwenye ile Isaya sura ya 26 ule mstari wa 3 kwamba utamlinda yeye ambaye amekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini wewe. Mungu, tunaomba utulinde, tunaomba utupiganie, tunaomba nguvu yako siku ya leo. Tuondolee maumivu ya mwili na roho. Muondolee baba huyu maumivu ya mwili na roho sasa anaposikia sauti hii. Nguvu yako ingie ndani yako. Roho Mtakatifu, Roho mwenye uweza, Roho mwenye nguvu, gusa maisha yake, gusa maisha yake, gusa watoto wake, gusa familia yake, akaone amani, akaone furaha, akaone faraja pale ofisini kwake. Mungu muinue, msaidie, toe kwenye maangamizi, toe kwenye vita, toe kwenye mabonde ya uvuli wa mauti, akaone furaha. Wewe unakumbuka sadaka, umesema kwenye ile Zaburi ya 20, na unatujibu siku ya dhiki, na unatuinua kupitia jina la mtumishi wako Yakobo. Yehova mfalme Mungu uliye hai, takabali mtumishi wako huyu, kumbuka sadaka zake. Ulikumbuka sadaka za Kornelio, ukakumbuka sala za Kornelio Bwana kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 10, na ukamjibu. Fanya hivyo kwa ajili ya mama huyu, fanya hivyo kwa ajili ya baba huyu, akaione furaha, akaone amani, akaone kuinuliwa na uponyaji wa kweli ukaingie kwenye maisha yake Bwana. Tunamwombea pale alipo kitandani siku ya leo, akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Akataa magonjwa, magonjwa yakamwachie, nguvu za giza zimwachie, roho chafu zimwachie kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa, pokea kufunguliwa, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Bariki siku ya leo, bariki kazi za mikono yetu, bariki tuingiapo na tutokapo, tukawe heri na tukaone baraka zako Bwana. Tunakushukuru hata kwa ajili ya wale wote ambao wako safarini siku ya leo. Mungu walinde kwenye safari yao, malaika wako watembee pamoja nao. Tunakataa roho za ajali, tunakataa mikwamo ya barabarani, na ukawafikishe salama Bwana. Tunaomba kwa ajili ya vijana wetu, Mungu wape wajibu wa kufanya na wakutumikie kwa roho ya hekima na maarifa. Saidia taifa letu, saidia vijana, saidia kina mama, saidia kina baba, watoto wetu walinde dhidi ya uovu ambao wengi umezungumzwa katika dunia hii. Watenge na mabaya katika jina la Yesu. Tunasambaratisha hiyo mipango miovu dhidi ya watoto mahali popote pale, hao wanaojipanga dhidi ya watoto wakasambaratike. Mungu wapige upofu katika jina la Yesu. Baba, hiyo roho ambayo imesimama kinyume na mapenzi yako Baba, iondoke kabisa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana fanya kituo, walinde watoto hawa Wasaidie watoto wetu kokote kule wanakokuwepo, mashuleni, majumbani, ulinzi wako ukawe ni mkuu sana, wazingire kwa moto wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru kwa sababu utaenda kututoa katika yale yote magumu tunayopitia na kutuweka panapo nafasi. Ibariki siku ya leo, bariki kazi za mikono yetu, bariki tuingiapo na bariki tutokapo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.